Baby, unajua nini?
Mm. Mm.
Ni leo umejua kunipagawisha sana.
Mm. Kweli unasema?
Kweli baby,
Mm. Mimi nawajua nyinyi. Unataka unifanye kama jamaa yule.
hata mnani wewe unanipa vitu ambavyo hata yule mwenyewe hawezi kunifikisha.
Mm. Kweli hayo?
Kweli baby, unajua leo yaani umenifanya nimekuwa tofauti sana.
Mm-mm. Mm. Yaani unavyonisifia kama najua, kumbe wewe
Kweli. Hey, mtu wako mimi ndo naujua, niulize.
sema leo umenipa vitu.
Ila baby, unajua sasa hivi kila siku kweli baby unakuwa unaweka tu umo kwenye macho yako, kwani usitafute hela tukawa tunaenda hata gesti?
Mm. Sasa hapo ndo umeshaanza kuzingua. Wewe unajua kabisa mimi nafuata principles za mababu zangu zamani. Kwani wazee wa zamani walikuwa wanaishiji? Ndio maana mapenzi ya zamani yalikuwa yananoga, yanaishi muda mrefu, anafanya kwenye majani.
Baby, hapana bana, sio hivyo.
Mimi si ndo nakwambia? Mm.
Mm.
Hapa yenyewe tena ulivyoniambia hivyo umeshanichanganya kabisa. Mzuka umerudi tena, itabidi ukanipe mara ya pili.
We.
Twende kwanza ukanipe mara ya pili.
Kunipa uhai, maana mapenzi yako ni pumzi ya maisha yangu. Nikikosea nivumilie kwa upole.
Mambo vipi mdogo wangu Mudi?
Frank, chana dada yangu, maana mahusiano aliokuwa na dada yangu umemfanya awe na dharau na kiburi, anamdharau hadi mama kwa sababu yako. Frank, nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Unajua ni mdogo wangu Mudi?
Chana na mimi huko.
Ya Sadi. Hivi jana tulivyotoka klabu nilikuwa na 100,000, ila nahisi mpaka asubuhi sioni chochote kwenye mfuko wangu yani.
Yaani tulipokuwa klabu demu unaondoka naye au?
Nahisi ndio hivyo.
Ah, nilikwambia kaka, watoto wa mjini wale shinao kwa akili, mtoto wa Buza yule. He.
Da. Wewe amejua kunichezesha. Ila all in all, kuna kitu mwanangu kinanisibu. Kitu chenyewe ni kuhusu mdada anaitwa Neema. Nadhani nishawahi kuambia.
Neema.
Mdada fulani anaitwa Neema.
Ah, yule tuloka siku zile pale ukanielekeza. Nimpata huyo kaka.
Huwezi kuamini mwanangu, nilimueleza hisia zangu mara kibao, lakini ana escape yani, hata kuelewa hisia zangu yani.
Yaani kaka, kwa unachokisema na jinsi ambavyo ulivyo, yani kama unanichekesha yani kwamba yani wewe jinsi ulivyo muonekano huo hapo na maisha ambayo ulikopo nayo, sioni kama kuna mwanamke ambaye anaweza kukusumbua katika hii dunia. Kwamba sasa hivi namaanisha kwamba kila demu mjini anapenda hela kaka. Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo unachoniambia mimi sioni kama kina maana. Jaribu kutumia uwezo wako uliobarikiwa na Mungu. Uwezo wako wa kifedha huo, jaribu kutumia huo tuone inakuwaje hapo. Na sidhani kama atachomoa hapo.
Ah, hapo nimekuelewa kwamba nitie pesa. Maana nahisi sikuwahi kumuonesha upande wangu wa pili sana. Hata kifuatacho nitatia neno na asali.
Fanya hivyo kaka. Si unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Jaribu mbinu hiyo hapo tuone.
Ya. Mali zako ni sahihi. Ila chingine kuna mchongo nataka nikupe ndani ya wiki 2 uwe ushatimiza.
Hapo kwenye michongo ndo umeongea kitu cha maana, kwa sababu hata mimi nikicheki sasa hivi kimaisha nimeyumba kaka. Jaribu kujaza jaza kidogo. Sasa unajua sikupingi, mwenyewe nakuelewa mazingira yako.
Ya. Tena kusema hela zipo.
Kuna kingine?
We Zawadi.
Abe dada.
Sasa mbona hujapika na hela nimekuachia?
Dada, hela yenyewe imeniachia ndogo. Nimenunua maharage na mchele kilo 1. Mkani hata sijanunua hela haijatosha. Na mafuta.
Sawa, hela ndogo, lakini umeshindwa kujiongeza kutafuta hata vikuni.
Sasa mimi kuni dada nitapatia wapi? Alafu unajua kabisa sipendi kupikia kuni.
Sasa siku nyingine nikikuta hujapika, nachukua hiyo hela naenda kula chips kwa sababu wewe huna akili ya kujiongeza.
Dada, hayo yote ya nini sasa?
Mimi mwenyewe sina hela.
Basi naenda kufuata kuni.
Utajua mwenyewe.
Marhaba. Neema, wewe ni mtu wa kugombea mabwana barabarani?
Mabwana? Hapana mama, mbona mimi sijagombea mabwana?
Amekuja msichana hapa kaja kulalamika kwamba umemchukulia mpenzi wake. Hivi wewe ni mtu wa kugombea mabwana barabarani? Mbona unanitia aibu mwanangu? Mbona unanitia aibu mitaani wewe mtoto?
Mama, mbona mimi
Kwani wasichana wanatia aibu? Wasiyependa kusikiliza wazazi. Ni wasichana wa aina gani hawa watoto wetu wa sasa hivi hawa? Eh?
Mambo.
Poa Frank.
Mzima wewe?
Mzima sijui.
Ah, niko poa za siku mbili tatu.
Safi tu.
Mbona sikuoni siku hizi?
Ah, mimi nipo hapa. Kwa nini ulikuwa unataka nije kwako?
Usiniambie.
Eh.
Haya, hebu niambie ulikuwa unaniletea habari gani?
Frank, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Niambie tu usijali.
Unajua nini Frank?
Unajua nini?
Hivi wewe ni mara ngapi nishakuonya kwamba sikutaki? Mbona unapenda kunifuatia fuatia sana wewe? I say, inakuelekea utakuja kuniona mimi mbaya. Utakuja kufanya kitu ambacho utakuja kunisahau katika maisha yako yote.
Frank.
Haunisikii. Moyo, kwa nini waniumiza eh? Moyo, mbona msikii kilio changu eh? Moyo, nampenda lakini hanioni, nabaki kulia gizani peke yangu.
Mganga, nimemleta rafiki yangu hapa na matatizo.
Najua tatizo lake. Mapenzi yanakutesa, ila nakwambia umefika kwa mganga Chelago, matatizo yako yote kwisha. Salimieni kwanza mizimu, salimieni mizimu.
Salimieni mizimu. Nataka nikupe dawa. Dawa hii, dawa hii, unapoenda nyumbani hutaki kugeuka nyuma wala kusalimia na mtu. Sawa sawa, ondoka, ondoka. Mganga Chorogo hajawahi kushindwa.